Watazamaji wetu tunawashukuru kwa vile Mungu amekuwa mwema. Leo ni siku nyingine njema Mungu amefanya, tumekutana na tutaendelea na katika kitabu chetu cha Methali 9 kuanzia fungu la 5 na kuteremka. Kwa hivyo tunawakaribisha mshiriki pamoja nasi, na mkumbuke ya kwamba katika YouTube channel yetu inaitwa Jesus the Way, the Truth and Life, tumepost hizi video. Kwa hivyo mtapitia pale na mkuwe mkisoma na mkijifunza mengi na mtaongezea hekima yenu ili Yesu Kristo ajidhihirishe katika maisha ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo karibu sana. Nitasoma kwa hiyo Methali 9 fungu la 5 kuteremka, naye inasema hivi kwa lugha ya Kiingereza au Kisungu: Come eat my bread and drink of the wine which I have mingled. Forsake the fools and live and go in the way of understanding. Verse 7. He that reproved a scorner get to himself shame, and he that rebuked the wicked man get himself a blot. Reproof not a scorner, lest he hates thee. Rebuke a wise man, and they will love thee. Give instructions to a wise man, and they will be yet wiser. Teach a just man, and they will increase in learning. 10. The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the holy is understanding. For by me thy days shall be multiplied, and years of thy life shall be increased. 12. If thou be wise, thou shalt be wise for thyself, but if thou scorn it, thou alone shall be bear it. Amen.
Amen. Ni katika jioni nyingine njema tunaenda kuangalia neno la Mungu katika hii Methali, tukianza na huo mstari wa 5 inasema njoo. Anayetualika ni Yesu Kristo, anasema njoo tunywe, tule na hakuna pesa yeyote tutakayopeana. Pia unakumbuka katika kitabu cha Mathayo Yesu anasema ya kwamba come, njooni nyote mliolemewa na mizigo. Pia katika kitabu cha Yohana anasema yeyote atakayekuja kwangu hakuna yeyote atakayemuondoa huko. Kwa hivyo anasema njoo, njoo, anasema njoo munywe, mule, njoo munipe mizigo yenu mizito, njoo, yeyote atakayeingia kwangu hakuna atakayemtoa. Na mwishowe anasema ya kwamba katika kitabu cha Revelation, kitabu cha Ufunuo, ya kwamba anayesikia aambie mwingine njoo. Kwa hivyo ni mwaliko mkubwa ambao tumekwisha kufanyiwa na Yesu Kristo. Lakini pia fungu la 6 anatuambia ya kwamba, hebu mtumishi soma kwa lugha ya Kiswahili.
Fungu la 6 inasema, enyi wajinga, acheni ujinga.
Yaani enyi wajinga, acheni ujinga, ya kwamba watu wamekuwa wakidanganyika. Kumetokea hata manabii wa uongo, jinsi kitabu cha Mathayo 24:24 inavyosema, na wamedanganyika ya kwamba kuna chochote unaweza peana ili unywe na ukule katika meza ya Yesu. Ndipo Biblia inasema ya kwamba ewe mjinga,
acheni ujinga,
acheni ujinga mkaishi,
mkaishi, mkaende katika njia ya ufahamu,
mkaende katika njia ya ufahamu. Katika jioni ya leo Mungu anataka tuwe na hekima, tutoke katika hali ya ujinga, tuwe na ufahamu. Na tumesema mara si moja ya kwamba tukiwa na hekima tutakuwa na maarifa, kwa maana Biblia inasema ya kwamba watu wangu hupotea kwa kukosa maarifa. Kwa hivyo hekima atatupa maarifa pamoja na ufahamu. Kwa hivyo ujinga utaisha kutoka kwa akili zetu. 7 inasema nini mtumishi?
Amkemeaye mwenyewe dharau,
Amkemeaye mwenye dharau
hujipatia fedheha,
hujipatia aibu, fedheha.
Amkaribiaye mtu mbaya Hujipatia aibu.
Anaye mrebuke, anayemkaribia mtu mbaya anafanya nini? Anajipatia madarau, anajipatia aibu. Kwa hivyo Biblia inasema nini? Watumishi wa Mungu, penda maarifa, kwa maana Biblia inasema mwenye hataki kusikia maarifa, hata ukimkemea ni kama kufanya nini? Ni kama kujipa aibu, ni kama kujipa darau. Kwa hivyo wewe penda hekima, kwa maana hata Biblia katika kitabu cha Mathayo, Yesu Kristo mwenyewe, kitabu ni cha Mathayo 7:6, Yesu Kristo alisema ya kwamba, alisema nini mtumishi? Ya kwamba
Mathayo 6 7
7:6 inasema nini? Hapa tumeambiwa usimkemee mjinga kwa sababu ya darau yake.
7:6 inasema hivi: msiwape mbwa kilicho kitakatifu,
Kwa hivyo inasema msiwape umbwa kilicho kitakatifu. Katika Biblia unaposikia jina umbwa inamaanisha ya kwamba ni umbwa mwitu. Katika unabii wamesema ya kwamba kutatokea na manabii wa uongo ambao watawadanganya wengi. Inamaanisha ya kwamba umbwa mwitu watatokea katikati ya kondoo. Kwa hivyo ndiyo Biblia inatuambia wewe mjinga, toka kwa ujinga, kwa sababu ukisha kutambua hawa umbwa ambao hawezi kupewa kilicho kitakatifu utatoroka kwao. Biblia inaendelea kusema nini?
Wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe.
Wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe. Nguruwe wameheshimika kuwa wanyama wachafu, kwa maana wao wanaingia kwa uchafu, kwa uchafu, kwa uchafu. Kwa hivyo inamaanisha nini? Mtu asiyeweza kutoka katika ujinga, asiyeweza kusikiza hekima, huyu mtu bado atakuwa mchafu. Kwa hivyo nini Biblia inataka kutuambia katika jioni ya leo? Kuwa na hekima, kuwa na maarifa, kuwa na ufahamu, isije ikawa ni kama nguruwe, ya kwamba utakuwa kanisani, utakuwa unahubiriwa. Kwa maana tuliona ya kwamba nguzo moja kati ya zile nguzo saba za hekima, tuliona ya kwamba kuna jiwe la pembeni, tuliona ya kwamba kuna mitume, tukaona kuna manabii pamoja, tukaona kuna kanisa la Mwenyezi Mungu, tukaona kuna kanisa la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika kanisa kuna watumishi ambao hawaelewi mambo ya utakatifu. Hata uambie leo, kesho na kesho kutwa, hawataki kuliamini hili neno la utakatifu. Ndio Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya tamaa zao mbaya waliachiliwa, wakaikubali ama wakaiamini, wakauamini uongo, kisha mwishowe wapate kupotea. Kwa hivyo Biblia inasema namna gani? Usipee umbwa kilicho kitakatifu. Kumbuka siku ya mwisho Biblia inasema hivi, wengine watakuja watasema, Bwana, Bwana, tulifanya kutoa mapepo, tuliponya, tulitabiri kwa jina lako. Lakini atawaambia, enendeni, siwajui nyinyi mnaotenda maovu ama mabaya, na mwisho wataelekea mautini. Kwa hivyo unaposikia umbwa, umbwa huwezi pewa kitu kitakatifu. Kuna watumishi wameamua kuwa maumbwa, wako katika mahali pa uwepo wa Mwenyezi Mungu, lakini hawataki kula neno la Bwana lililo takatifu. Mtumishi, kitabu ni cha Zaburi 141 fungu la 5 inasema hivi. Inasema nini? Ni Zaburi 141 fungu la 5
Nitasoma kwa Kiingereza, inasema, "Let the righteous smite me,
inasema, wacha mwenye haki akanipige kama akanirudi,
it shall be a kindness.
itakuwa ni wema.
Let him reprove me,
Wacha mwenye haki aninyoshe kidole,
it shall be an excellent oil.
ni kama itakuwa mafuta yaliyo bora
Which shall be not broken by my hand.
Yenye haiwezi kuvunja kichwa changu.
For yet my prayer also shall be in their calamities.
Kwa hivyo maombi yangu yatakuwa katika shida zao. Na inasema nini inaposema mafuta? Inamaanisha kwamba tulisoma katika mlima Hermoni ama mlima Sayuni, kuna mafuta watumishi wa Bwana ambao walikuwa kuhani walikuwa wanamwagiwa ili waweze kuwa makuhani. Na sasa hivi Mungu ametupa Roho Mtakatifu ambaye ni kama mafuta. Kwa hivyo Biblia inaposema ya kwamba mwenye haki anapokuonya ni kama mafuta katika kichwa chako akiwezi kufunjika, ni kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayepeana maonyo. Mtumishi, soma fungu la 9 inasema nini? Hiyo Methali 9:9 inasema nini?
Inasema,
Inasema
mwelimishe mwenye hekima,
mwelimishe mwenye hekima
naye atazidi kuwa na hekima.
naye atazidi kuwa na hekima.
Mfundishe mwenye haki,
Mufundishe mwenye haki
naye atazidi kuwa na elimu.
naye atazidi kuwa na elimu. Kwa hivyo mtu mwenye anaweza kusikia yaliyo ya kweli, yaliyo ya haki ni mtu mwenye hekima, ni mtu mwenye busara. Inamaanisha nini? Hekima tulipata ya kwamba watumishi, kama mnakumbuka, hekima ni nguvu ya Mungu ambayo ni Yesu Kristo. Kwa hivyo mtu mwenye anaweza kuyapata mafundisho ni mtu ambaye tayari katika roho yake ako na Yesu Kristo. Mwenye hana Yesu Kristo, hata ukimkemea ni kama nguruwe ambaye anarudi kwa uchafu wake. Mtumishi, hebu soma Mathayo 13 fungu la 12 tusikie inasema nini? Mathayo ni 13:12
Inasema hivi:
inasema,
For whosoever hath to him shall be given, and he shall have more abundance.
mwenye ako nayo ataongezewa na atakuwa nayo sana.
But whosoever hath not, from him shall be taken away even that he hath.
Hata yule ana ile yenye ako nayo atatolewa, hata ile kidogo ako nayo itatolewa, atanyang'anywa.
Kila kidogo atanyang'anywa tu.
Kwa hivyo Biblia inataka kusema nini? Wanaotafuta hekima wanaongezewa hekima, lakini wasiotaka kutafuta hekima hawapewi hekima, hata ile kidogo wananyang'anywa. Kumbuka kuna ile hadithi Yesu alipeana ya talanta. Yule aliyepewa talanta 5 mwishowe aliongezewa talanta zingine, naye mwenye alipewa 2 aliongezewa zingine 2, lakini mwenye alipewa 1 akasema, nilijua ya kwamba wewe unataka ku harvest, wewe unataka kufuna kwenye hukupanda. Ndipo akamwambia ile yenye alikuwa nayo, mwenye alikuwa na talanta 10 akaongezewa. Sasa unapoanza kumtafuta Mungu, Mungu anakuongezea hekima, anakuongezea maarifa. Sasa unapotusikiza tukisoma sisi watumishi wa Mungu, tukisoma katika neno la Bwana, tukikuelimisha, kwa maana Mungu ametupa hiki kibali, na wewe utaanza kuwa na hekima, na wewe utaenda na kuita wengine, jinsi Biblia inasema, atakayesikia na amwambie mwingine naye aje. Kwa hivyo utakaposikia huu ujumbe utaelimika, kwa sababu hekima ni Yesu Kristo, na ukiwa na Yesu Kristo bila shaka utakubali neno lake. Mtumishi, 10 inasema nini?
10 inasema, kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua Mtakatifu ni fahamu.
10 inasema kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kujua utakatifu mtakatifu ni ufahamu. Kwa hivyo mtakatifu ni mmoja ambaye ni Yesu Kristo, hekima ni moja ambayo ni Yesu Kristo. Kwa hivyo ikiwa utakuwa na hiyo kumcha Mungu, mambo yataanza kuwa sawa. Biblia inasema ya kwamba utafuteni ufalme wa mbinguni na mengine utaongezewa. Hata Ayubu anasema nini mtumishi? Ayubu ni 28:28. Ayubu anasema nini kuhusu hekima 28:28?
Ayubu ni 28:28, mtumishi.
Naye inasema hivi:
Inasema,
And unto man he said, Behold, the fear of the Lord, that is wisdom, and to depart from evil is understanding.
Ya kwamba kumcha Mungu ndio mwanzo wa hekima, na pia kutoroka maovu ama kuepa maovu ndiyo mwanzo wa ufahamu. Biblia inataka kutuambia nini? Ukiwa na ufahamu inamaanisha utakuwa na haki ya Yesu Kristo, kwa maana utakuwa umeyakataa ya upotofu ama ya uasi. Lakini pia Biblia inatuambia ya kwamba ukimuogopa Mungu, ukimtii Mungu, unajua kumucha ni kutii sheria zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inamaanisha nini? Hiyo ndio utakuwa mwanzo wako wa hekima. Na tumezungumzia mara si moja kuhusu hekima yale ambayo anapeana. Kwa mfano, fungu la 11 linasema nini? Hekima anapeana nini?
Maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishiwa.
Hekima ukimpenda na kwa sababu umemcha Mungu, unashishika amri za Mungu, hekima anakuongezea nini mtumishi?
Miaka.
Anakuongezea miaka pamoja na siku.
Siku.
Na Biblia inasema nini?
Na miaka ya maisha yako itaongezewa.
Na miaka ya maisha yako itaongezewa. Mara nyingine watu hufa mapema kwa sababu ya kukosa hekima. Hii ni ahadi ambayo hekima amepeana. Unaenda kwa ahadi, unamwambia mimi hekima, umepeana ahadi ya kwamba utaongeza maisha, nami nimekuwa nikitafuta uso wako. Kumbuka, turudie mara si moja ya kwamba Biblia inaposema ask, omba, inamaanisha ya kwamba jenye unaomba kulingana na Yakobo 1:5 ni hekima ambayo utapewa kutoka mbinguni. Inaposema ya kwamba seek, tafuta, Biblia inasema seek ye first, ni kutafuta ufalme wa mbinguni ambapo mfalme wake ni Mungu na Yesu Kristo wake. Inaposema ya kwamba knock and it shall be opened, kumbuka Yesu anasema mimi ndiye mlango. Kwa hivyo mlango mwenye tunapisha ni Yesu Kristo. Kwa hivyo ask and you shall be given. Seek and you shall find. Knock and it shall be opened. Kumbuka mwenye anayafanya hayo yote ni hekima ambaye tunamsoma katika jioni ya leo. Penda hekima. Biblia inaendelea kusema nini? 12
12 nasema kama una hekima,
inasema kama unataka kuwa na hekima ama kama uko na hekima,
una hekima kwa nafasi yako,
una hekima kwa nafasi yako.
Na kama una dharau utaichukua peke yako.
Na kama utadharau hekima utachukua mzigo wako mwenyewe. Kumbuka nasema siku ya mwisho kila mtu atapepa mzigo wake mwenyewe. Kwa hivyo hekima anapembeleza saa hii. Hekima, yaani Biblia inasema, je, hekima halii? Je, hekima hapasi sauti? Kumbuka hekima saa hii anafanya kazi. Kumbuka jana pia tuliona ya kwamba aliweza kutuma watu, watu wakakuwa na ma excuses, hawakuingia katika karamuni. Lakini kumbuka kuna siku huyu hekima anakuja, huyu mtakatifu wa Bwana anakuja, Yesu Kristo anarejea. Sijui mwenzangu unaweza kujibu nini? Watumishi mtaongezea, alafu tutamalizia hiyo mafungu mengine yamebakia.
Asante mtumishi kwa mafundisho mema. Watazamaji, tumebarikiwa kwa njia ya kipekee kwa sababu tunapoangalia katika kitabu cha Sulemani hiyo Methali, tunaendelea kujifundisha mengi kutoka mwanzo vile tumeanza na mahali tumefika leo katika, na jana tumekuwa hiyo mlango wa 9, na tunaendelea kubarikiwa. Na mimi kitu ambacho nimeangalia katika hilo fungu ni kwamba hekima ako na vitu mingi, na tukijiuliza, wewe uko hai kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya hekima, kwa sababu mpeana uhai ni Mungu, mpeana uhai ni Muumba. Na Tulikuwa tumesasoma ya kwamba hekima alionekana akimfurahisha Mungu wakati dunia ilikuwa hata haijawekwa misingi yake. Kitu ambacho mimi nimezingatia ya kwamba ukianzia fungu la 7 ukiteremka, inasema ya kwamba kuna wale watu ambao hawataki hekima. Wewe ni mmoja wao. Lakini mimi vile nimekuwa nikisoma Biblia, nimeona umuhimu wa hekima ni kubwa kuliko kumkataa. Kumkataa Yesu Kristo ambaye ni hekima na nguvu za Mungu ni kitu kihofu kwa maisha ya mwanadamu kuliko kumpenda Mungu au Yesu Kristo na hekima yake. Angalia afya nzuri ulio nayo sahihi ni kwa sababu ya hekima ya Mungu. Kwa sababu Mungu ndiye anaponya magonjwa, Mungu ndiye anatatua matatizo yetu. Nataka tuangalie umuhimu wa kuwa na hekima au the benefits of wisdom. Nilikuwa nikipitia katika kitabu cha hiyo Methali 3:16 inasema, nitapitia kwa sababu ya wakati sitasoma, lakini nitasema vile hekima hako na vitu vizuri katika maisha yetu sisi wanadamu. Inasema hekima hupeana maisha marefu, na tumeona hapa hapa ya kwamba hekima gives a long life and even multiply your years. Anasema ya kwamba katika mkono wake wa kushoto kuna uhai, na katika mkono wake wa kuume, katika mkono wake wa kulia kuna uhai, na mkono wake wa kushoto kuna utajiri na kuheshimika. Hiyo ni Methali 3:16. Kwa hivyo kuna uhai katika mkono wake wa kulia na kuna utajiri na kuheshimika katika mkono wake wa kushoto. Sasa ukiambiwa ya kwamba kwa mkono wake wa kulia na mkono wake wa kushoto, that is a human being. Hekima has been described in many ways: the cornerstone, the bread of life, the wine. You see, it has a lot of names, but the final, all of it, it is coined under one thing, under one person who is Jesus Christ. So that's why tumeambiwa katika mkono wa kuume wa Yesu Kristo kuna uhai, na kitu ambacho sisi wanadamu tunapigania ni uhai, tusikufe. Ndiposa ukiambiwa wakati umekufa, roho inarudi kwa mwenyewe muumba, mwili unarudi kwa mchanga mahali ulitoka. Kwa hivyo Yesu Kristo hako na uhai wetu, is the controller of our lives. Na on the left hand side, yeye hako na utajiri na sifa. So unaona watu wanatafuta sifa, mtu anajifanya anataka hiki na hiki, lakini ukipata hekima ya Mungu, sifa na utajiri vinaingia hapo hapo. Ukisoma hiyo Methali 9:11 naye imesema ya kwamba through wisdom your day will be many and years will be added. So hii hekima Yesu Kristo ukimchukua katika maisha yako leo, ile mashida siku zako zitaongezeka, hautakufa mapema. Miaka yako utaishi miaka mingi. Angalia watu akina Metusela katika Biblia waliishi miaka ngapi? Akina Noa waliishi miaka mingi, eh? Wale watu wote akina Musa waliishi miaka mingi kwa sababu walikuwa na hekima ya Mungu. Kwa hivyo tukisoma Biblia ya kwamba tukimchukua Yesu Kristo ambaye ndiye hekima ya Mungu na nguvu za Mungu, yeye atatupea miaka ya kuishi mema, na hiyo miaka itakuwa miaka ya shida, kwa sababu ameshatuahidi ya kwamba 3:16 Proverbs ya kwamba akuna uzima katika mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto hako na utajiri, hako na mamlaka na kuheshimika. Kwa hivyo tukiishi miaka mingi hatutaishi miaka ya mateso, kwa sababu hiyo miaka atakuwa ametubariki na sifa, atakuwa ametubariki na uhai, atakuwa anatubariki na utajiri. Nikiangalia tena kitu kingine, ukiangalia hiyo tatu Proverbs 1 3 verse 1 to 3 inasema yeye he will prolong your life, but above all, kukupea maisha marefu, he will give you peace. Ni nini wanadamu tunahitaji kwa maisha yetu sahi? Ni amani. Ndio unasikia kila mahali kuna vita, watu hawana amani. But when we have wisdom, who is Jesus, and is the Bible says Jesus is the Prince of Peace. So when we have him in our lives, he will give us that wisdom, Himself will give us a peaceful mind. And when you have a peaceful mind, you are not even scared. Ukisikia, oh, kuna sijui vitu vinatendeka mahali, because he's in control. Hata haja ukisoma that in the book of Psalms chapter 91, that when you declare the Almighty God as the protector and the defender, even there is, he will never allow violence to come to your home, because he will already put the watchdog of his angels and they will protect you, not even be hurt by stones. So hiyo ndio sasa ile hekima inatupea. Alafu kuna kitu kingine niliangalia hapo katika hiyo Proverbs 1 3 1 to 2, it will give you prosperity. Unajua kuna vitu zingine hii dunia sahihi mimi vinanistajabisha. Unaenda unaambiwa today even the most churches are preaching the gospel of prosperity, how you buy vehicle, how you can purchase big chunks of land, how you can acquire wealth. But they don't say that the provider of wealth is Jesus Christ. Wanakwambiwa panda mbegu ulipe sadaka ya 20,000 ndio uombewe, ufunguliwe nyota, nyota yako ifunguliwe. Hiyo ni uongo. Tusome Biblia, watu wa Mungu. Hiyo Proverbs 1 3 verse 1 to 3 inasema Jesus will give you peace. Jesus will give you prosperity. So the gospel of prosperity that has been manipulated outside there, that is not the true gospel. Because the true prosperity comes from Jesus Christ. And when you get peace, Jesus will give you a chance for you to prosper. And that's why I say, I have good plans for you, not plans for destruction, but plans for prosperity. He has even declared in the book, in the Bible. So let us not just be told, oh, ukitaka kununua gari, leta uombewe. When you want to travel abroad, oh, kuja tukuombee visa. Hiyo ni uongo. Believe and trust in God, because it is only God who can, it is Jesus who can intervene, who can intercede before God on our behalf. Alafu nikiangalia, if we look about that's Proverbs 4:10, it says, then it has mentioned several times, the Bible is very clear. This wisdom is doing something for us. It has mentioned that it will continue giving us a good life. It will multiply our lives. And then let's go back to 2:11, 12. It says the discretion will protect you, understanding will guard you, and the wisdom will save you. So Jesus will provide the following things. The benefit of wisdom of Jesus. If we have Jesus, this is the benefit that we shall get. He will protect us. That's why we ever pray that God protect us from evil. And he always he does. Then the understanding yenye tumekuwa tukisoma hapa kwa Biblia, that understanding will guard us. And then the wisdom will save us. So brethren, nikimalizia, wacha nimalizie kwa Proverbs 3:12, 21, 26. It says, wisdom will bring the following. The benefits of wisdom, the benefit of having Jesus Christ in your life. You will have confidence. No matter how you are persecuted, no matter how people will persecute you, when Jesus is in you, you will speak with boldness. Remember, in the book of Acts chapter 5, where it says that when Peter and Petro, they were praying, the apostles, waiting for the Holy Spirit to come the day of Pentecost. When the Holy Spirit came, people started speaking in tongues. And those the multitude were around, they had their own native language. But you see, people started saying, no, these people, they have taken a new wine in the very end of the morning. And because Peter had the wisdom of God and the Holy Spirit of God, he came out strongly with the confidence as he said, no, it is very early in the morning. These people have not taken any drink. So that confidence, when you have the Holy Spirit, when you have Jesus, the wisdom of God will give you confidence. You can proclaim as long as you know you're doing the right thing. You cannot be shut off. You will stand for the justice, because that is what the wisdom wants. And then another thing that made me feel so happy is that when you have this wisdom, when you sleep in the night, you have a sweet sleep. But let me ask you, do rich men and women sleep in their homes? No, because they are scared that they will be attacked by robbers in the night.
But when you have this wisdom, when Jesus is in you, Jesus guards everything. That's why in the book of Psalms 91, he said that no violence will come against your home. There will be no even arrow shot during the day, nor the pestilence that comes in the night, nor anything that kills in the night will come against your family. But you find most riches, most people who claim to be rich, they don't sleep in their homes. They just appear during the day. In the evening, they travel to sleep in the hotels because they don't have the wisdom of God, which can help them to have that sleep night and say, God, I've slept, now take control. You are my protector. And also lastly, that wisdom will move fear and harm. Many people, we fear that when you feel headache, oh, I'm going to die. Oh, when you feel something happens, oh, what is happening, you know. But when you have Jesus Christ, you will not fear anything. You will be very comfortable. Even if you have problems, you will say God is in control. Whatever comes in your life, when you hear anything happen, you say, Jesus, you are ahead of time and take control, and everything shall be well with us. Be blessed. Amen.
Nashukuru ndugu wapendwa, nashukuru kwa watumishi wa Mungu jinsi ambavyo mmechangia. Langu tu ningependa kuongezea kwa muktasari tu. Nimevutiwa zaidi na mstari wa 6 unasema hivi: enyi wajinga, acheni ujinga, mkaishi mkaende katika njia ya ufahamu. Wajinga ni watu ambao hawapendi hekima, na kweli kuna wajinga. Sasa nataka mtumishi unisomee Zaburi 53 kwanza na pili, tuone hawa wajinga ni akina nani.
Psalms ni fungu ni
53 1 na 2.
nasema hivi: the fool hath said in his heart, there is no God. Corrupt are they, and they have done abominable iniquity. There is none that doeth good. Number two, verse number 2, God looked down from heaven upon the children of men to see if there were any that did understand, that did seek God.
Asante. Hapo umesoma kinagaubaga kwamba wajinga, sijui tutawaita wapumbavu kwa Kiswahili ama nani?
Ni wajinga tu.
Ni wajinga. Wanasema nini? Hakuna Mungu.
Hakuna Mungu, there is no God.
Unajua watu ulitumia hiyo verse katika njia ambayo sio nzuri. Mtu anaweza enda na Biblia anasema Biblia inasema, unajua there is no God. Yeye anashikilia hivyo, hajasoma zaidi kwa kina kusema kwamba nani anayesema hakuna Mungu. Lakini yeye atasema kwamba Biblia imesema there is no God. Anafaa kuelewa kwamba ni wajinga wanasema, ni wajinga wameambiwa kwamba hamna nani.
Wao ndio wanasema, wao wajinga
Wajinga ndio husema
Wajinga ndio husema wao ndio hakuna Mungu.
ndio wanasema hakuna Mungu.
Kwa hivyo mtu asishikilie kajina kamoja hivi. Unajua mtu, kuna watu wanazoea kutoa verse fulani hivi, unasema hakuna Mungu, hakuna Mungu.
Extract. Extract, yeah.
An extract, a small extract. Lakini Biblia isomwe njia hiyo. Biblia lazima usome kikamilifu.
Yeah.
Usome kuanzia mwanzo ujue ni akina nani hao wanasema hakuna Mungu. Si ni wajinga? So sasa wajinga ndio wanasema hakuna Mungu, hakuna Mungu.
hakuna Mungu.
Na hao ndio nani? Ndio wapumbavu ama ndio wajinga?
Ya wajinga.
Ndio hao.
Ndio wajinga hao. Sasa wewe mtazamaji, nataka kukuuliza, wewe ni miongoni mwa wale ambao wanasema hakuna Mungu? Basi wewe ni mjinga. Ikiwa uko miongoni mwa wale ambao wanasema hakuna Mungu, wewe ni mjinga. Tukienda zaidi katika fungu la pili inasema Mungu alitazama kutoka mbinguni akaangalia watoto wake wa wanadamu kuona kama kuna yule ambaye anaelewa na ambaye anamtafuta Mungu. Kwa hivyo Mungu anamulika na darubini yake, anaangalia, je, kunaye anayetafuta uso wa Mungu? Kunaye anayetafuta uso? Ndio tukaambiwa katika fungu la 6 kwamba muelimishe mwenye hekima naye atazidi kuwa na hekima, mfundishe mwenye haki naye atazidi kuwa na elimu.
Hekima, haki,
Ni kwamba yule ambaye anamtafuta Mungu ni yule ambaye yuko na hekima, na akifundishwa zaidi atazidi kuwa na
hekima na busara ama elimu.
Hekima.
hata mwenye haki akielimishwa zaidi atazidi kuwa na elimu. Sasa Swali ni kwamba uko miongoni mwa wale ambao wanamtafuta Mungu, ambao Mungu anamulika na darubini yake aone kwamba je, wewe unamtafuta? Ikiwa uko miongoni mwao, basi wewe ndio mwenye hekima. Lakini kama uko pale, uko kikundi cha wale ambao wanasema ati hakuna Mungu, basi wewe ni mjinga. Na hao wajinga wanangojea moto wa milele because hawatasaidika. Sio kwa sababu hawajui, ni wao walipenda kuwa wajinga, ni wao waliambiwa wito na wakakataa kutii. Na ndio tukatahadharishwa kwamba katika I think katika fungu la tukaambiwa tusimkemee mwenye dharau ambao ndio mjinga, utajipatia fedheha.
Fedheha.
Alafu usimkaribie mtu mbaya, utajipatia nini? Aibu. Unajua mtu kama huyu anasema hakuna Mungu, unamwambia unajua wao ni wajinga. Sasa atafikiri unamtukana. Atafikiri unamtukana, lakini sio wewe umesema. Unajua nani amesema? Ni Biblia inasema. Kwa hivyo hakuna mtu ataita mwingine mjinga. Ni Biblia inasema kwamba wewe ukiwa unasema hakuna Mungu, wewe ni mjinga.
Mjinga.
Sio wewe umesema, ni nani? Ni Biblia.
Biblia
Ni Biblia imesema.
imesema.
Sasa wewe changamoto ni kwako. Ujiulize wewe ni mjinga ama ni miongoni mwa wale ambao Mungu anaangalia kutoka mbinguni anasema kwamba hawa ndio wananitafuta. Asanteni.
Kuna kitu ningeongezea ndio tumalize. Mtumishi amesema ya kwamba kuna wale ambao wamepata utajiri lakini hawana usingizi, wanatorokea katika mahoteli kubwa kubwa. Unajua Biblia inasema nini? Mtumishi, ningependa usome hiyo kwa ajili ya kumaliza. Zaburi ni 127 fungu ni la pili. Zaburi ni 127 fungu ni la pili. Inasema nini? Wewe kama una usingizi, sikiza hii neno inasema nini? Inasema nini?
Kazi yenu ni bure.
Nyinyi matajiri ambao utajiri wenu haujatokana na hekima, kazi yenu ni bure.
Mnaoamka mapema
Mkiamka hata mapema
na kukawia kwenda kulala
na kukawia kwenda kulala kwa sababu ya akili ya kutafuta mali ya dunia hii na utajiri,
na kula chakula cha taabu,
na kula chakula cha taabu, kwa maana unasahau hata ilikuwa ule saa ngapi kwa sababu ya kutafuta huo utajiri.
Yeye humpa mpenzi wake usingizi.
Lakini wacha nikuambie, ukiwa na utajiri wa kweli, Yesu atakupa usingizi. Kwa hivyo utajiri wa kweli utapata usingizi. Yeye hekima humpa mpenzi wake usingizi. Kwa hivyo kuwa na utajiri wa kweli. Asanteni, karibu kwa kipindi kitakachofuata katika sehemu nyingine.
Asante.